Mume wangu, yaani toka umevaa hiyo pete umekuwa mtu wa tofauti kabisa na maamuzi yako yani ya ajabu. Yaani umebadilika kabisa. Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa kwa nini lakini.
Mimi nilichobadilika nini? Eh? Nini nimebadilika mimi? Mimi nipo kawaida. Na nipo kama ulivyonizoea. Hakuna kitu chochote kinachoendelea kwenye mwili wangu. Sasa umeng'ang'ania, oh, tangu umevaa hiyo pete nimebadilika. Nilichobadilika mimi nini? Nisikilize. Kama huwezi kuishi kwenye mfumo ninaotaka mimi, basi beba vitu vyako uondoke. Sawa?
Kwa hiyo mume wangu umeamua hivyo. Yaani niondoke kwa sababu ya hiyo pete. Kwani hiyo pete ina nini? Au inakusaidia nini wewe hiyo pete? Yaani sasa hivi humu ndani maelewano hamna kwa sababu ya hiyo pete.
Wewe unasema mimi nimebadilika. Nina manyoya? Eh? Au huko nyuma nina mkia? Nisikilize. Nimeshakwambia. Kama unaona mimi ninavyoishi upendi, beba kila kitu chako ondoka kwenu. Unanielewa? Sitaki sijui nimebadilika, sijui nina nini, sijui nina nini, sitaki.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Yaani unafikia mpaka tuachane kwa sababu ya pete. Hivi hiyo pete ina nini?
Kele, funga mdomo wako. Na nisije nikasikia tena unaongea kuhusu hiyo pete.
Mpenzi wangu, mimi na wewe tuna muda mrefu hatujaonana. Alafu tangu nimerudi kuna kitu nimekisikia kuhusu pete, na hiyo pete unagombania na Visiga. Hivi hiyo pete ina umuhimu gani?
Sasa wewe hapo kinachokupa wasiwasi hapo ni nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi mtu wa michongo ya hela. Kwa hiyo ninapokuwa naona kitu ambacho kinahusiana na pesa, siwezi kukaa mbali nacho.
Lakini hii pete inavyoonekana sio mzuri kwenu.
Sasa sio usalama vipi? Kwa sababu ile pete mimi naelewa, pete ile tumeiokota na ile pete ni pete mzigo wa shaba ule. Wewe unajua mambo ya shaba wewe? Ile shaba ile pesa kabisa. Kwa hiyo ndio maana mimi napambania pesa ile pale ili niipate nifanye mambo mengine. Sasa wewe shida yako iko wapi hapo?
Lakini mambo ya pete na mimi mbona vitu viwili tofauti? Mimi nina haki yangu na kazi yako pia muda mwingine. Lakini wewe tangu mmeokota hiyo pete sijui mmechimba, mimi sijui. Kuwa na mimi karibu hutaki. Unadili tu sehemu moja.
Sasa pete tupo kwenye mpango wa kuiuza na ule Visiga anachokifanya ananizungusha mimi kila siku. Alafu na maswala kulalamika sijui mapenzi sijui mapenzi. Kwa hiyo unataka tukae pale nyumbani tung'ang'aniane tu au sio? Hizo hela za kusuka utakuwa unapata wapi? Mimi nafanya huu mpango kwa sababu najua una pesa. Alafu hivi vitu mimi nishafanya sana vitu vya madini, mambo ya shaba, mambo ya silver, mambo ya gold ndio vitu vyangu. Mimi ningeshaonaga pesa ndugu yangu, mimi nadili na pesa. Hayo masuala ya mapenzi tunajua tunafanyaje. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe. Tunaendelea na mapenzi au unaachana na mimi? Kwa sababu mimi mwenzako kwenye swala la pesa niko tayari kukuacha asubuhi. Nakwambia ukweli.
Jamani, hamna mtu asiambiwa. Sasa mimi nina makosa gani? Mimi mpenzi wako lazima nikuambie kama kazi kuna muda wake, na mimi pia nina haki yangu, nisikuambie nani nikamwambie. Hayo mambo ya kuachana sasa imetokea wapi?
Sasa ndo unakuja kuniambia ujinga ujinga ukusema mimi niachane na masuala ya hela. Utakuwa una akili kweli wewe? Mimi napambania hili jambo kwa sababu lina hela. Najua kabisa tukishauza ule mzigo mimi natoa kile kibanda naweka kibanda kingine pale. Yule bosi ambaye nampambania kuhusu hili dili, bosi ana hela. Yaani nikishampa tu ule mzigo, tunapewa hela, tunabadilisha maisha. Na ule Visiga yeye anachokifanya anataka nigeuke mimi. Sasa hajui kama mimi mwenzake mtoto wa mjini. Ndio maana nakwambia haya mambo niache niyafuatilie mimi mwenyewe. Ukiona tumeshindwana, utachagua mwenyewe, usuke au unyoe.
Haya, sawa.
Shoga yangu, siku ile ulimalizana vipi na ule mtu? Maanake alikukaa kooni, nikasema kwa sababu shoga yangu namjua, muongeaji mzuri pale hapaharibiki kitu. Ah, mlimalizana vipi?
Wewe nayo sahau tu. Kwanza mimi na mambo yangu kichwani siku sawa.
Alafu nipe, mbona siku hizi umebadilika sana tofauti na ninavyokufikiria mimi? Yaani umekuwa kama mtu muda wote mwenye mawazo. Kwani unawaza nini?
Matatizo yote haya mume wako ndo aliyosababisha. Yaani penzi yangu sasa hivi halinogi kabisa. Eti sababu pete.
Ukiongelea swala la pete, sasa na unakitonesha kidonda changu. Humu ndani na mume wangu hatuelewani, hatupangi maisha, hatuli, hatufanyi kitu chochote unavyokuambia. Sababu hiyo hiyo pete. Siku alivyokuja na hiyo pete akaivaa ndo kila kitu kikaharibika, nipe, huwezi kuamini. Mume wangu akawa kama kiumbe cha ajabu, yani mpaka sasa hivi amani hatuna humu ndani.
Tatizo wanaume wetu wana tamaa. Hivi kwani hawajaona kazi za kufanya? Kwa hiyo pete wameokota tu njiani, wanajua ndo watapata utajiri kwa sababu ya hiyo pete.
Mimi naona wanazidi sana kufuata vitu vya kwenye michezo. Unajua michezo muda mwingine naye inapotosha. Sasa wewe utaokotaje kitu ambacho hukijui wala nini? Nipe, nimeongea mpaka mume wangu kafikia hatua tuachane eti jamani kwa sababu ya pete. Hivi ninavyokuambia muda wote naenda kwa wifi, nataka nikamuelezee kila kitu. Maanake naona sasa ndoa yangu inapoelekea pabaya. Sababu nini? Pete. Hii pete mimi inaniumiza kichwa. Pete hii ina nini?
Mimi mwenyewe ndo kama nilivyokuambia, pete yenyewe kweli ishaharibika. Kwa ndo maana nikaja hapa nijue unanisaidia vipi.
Kwenye swala la kukusaidia shoga yangu, we pambana tu na mahusiano yako. Mimi mwenyewe kwangu kuna doda. Mtu nakwambia mpaka nataka kuandikiwa talaka. Ah, mimi hapo nakusaidia nini?
Sawa.
Afadhali nimekuona. Maana nilipanga jioni ya leo nije nyumbani kwako, lakini kwa sababu tumekutana hapa, ngoja tuongee tu hapa.
Hakuna shida shemeji yangu, wewe zungumza tu.
Shemeji, mimi na mume wangu maelewano hakuna mpaka sasa hivi.
Yaani shemeji, unaposema kwamba wewe na mume wako hakuna amani, unanishangaza kwa sababu mimi ninachokijua wewe na bwana Visiga hamnaga ubaya. Na sijawahi kusikia malalamiko ya kugombana gombana. Sasa kuna shida gani mpaka leo unakuja kunishtakia?
Ninavyokuambia hakuna amani inamaanisha mimi na mume wangu maelewano hakuna, na yote kwa sababu ya pete. Pete ile alikudanganya kwamba pete ameitupa, lakini pete mume wangu anayo.
Kwa hiyo Visiga pete hajaitupa. Kwa hiyo Visiga kile kitu ambacho alikuwa anafanya cha kunizungusha mimi kwamba pete ameitupa na akanipeleka mpaka mahali ambapo anasema kabisa hii pete ndio sehemu ambayo ameitupa. Tumeitafuta bila kuiona. Kumbe pete anayo, ananichezea mchezo.
Alikudanganya. Mume wangu pete anayo, na hiyo pete ndio inasababisha ugomvi ndani ya nyumba kila siku, hatuelewani. Kwa hiyo shemeji, hivyo ukae ukijua kwamba pete mume wangu anayo, na naomba ukaichukue ile pete, labda tutakaa na amani.
Sasa shemeji, kuhusu hilo swala wewe usijali. Mimi nitakuja pale, nitaichukua ile pete, nitaenda kuiuza.
Mambo vipi? Yaliyomo. Kusalimia.
Kwa mimi unaniona mbumbumbu sana, yani sijielewi. Huu mguu ulikuwa wa kwako. Nilikuwa nakuja kwako. Nimeambiwa kila kitu kuhusu pete na mke wako. Ndio maana nikasema nikutafute tujue kuhusu hilo swala la pete tunafanyaje. Bwana Visiga, wewe pete unayo. Sasa cha kufanya, twende tukachukue pete, tukaiuze, kila mtu achukue pesa yake.
Yaliyomo. Sikiza nikwambie. Pete kweli mimi ninayo. Sikiza nikwambie rafiki yangu. Kwenye maisha kitu kinachoitwa pesa au mali kina uzito mkubwa sana. Hicho kitu kinakuwaga kinaga ndugu wala rafiki. Hichi kitu nilichokifanya mimi huenda hata wewe ungekifanya. Kwa sababu hii pete si tumeokota mimi na wewe. Sasa kwa nini wewe umeenda kutafuta mteja na umeongea naye wewe? Maana yake si ulikuwa unataka kunidhulumu? Sasa mimi nimekuwahi kabla wewe hujaniwahi. Na nikwambie tu kitu kimoja. Hii pete kwa sasa ni mali yangu.
Yaani kwa hiyo sasa hivi ishakuwa ya kwako, sio ya kwetu tena. Ulizamilia kabisa kunidhulumu na mimi nilijua. Na ndio maana kila nikija unanipiga piga danadana, mara nimeitupa, mara si nimeipeleka huku, kwa sababu tu hiyo pete uwe nayo peke yako. Sasa basi, mimi nishakwambia mwanzo kabisa tunaanza ili picha. Mimi kuhusu hela sijawahi kufeli.
Yaani kwenye pesa sijawahi kudhulumiwa hata siku moja. Kwa sababu tunanionaga tukipiga haya madili madogo madogo haya tunagawana pesa, basi kwenye huo mchongo mkubwa, mchongo wa shaba, unataka mimi uniweke pembeni.
Kwenye michongo ya pesa hujawahi kufeli, si ndio?
Ndio.
Sasa basi, kwenye mchongo wa hii pete umefeli. Na maanisha siwezi kukupatia. Kama urafiki ufe. Narudia tena, siwezi kukupatia pete. Kama urafiki ufe.
Umchongo hautoishia hapa. Nitakutafuta tena.
Hivi nyie binadamu waga tunajifanya hujui, si ndio?
Kwa nini?
Unajifanya hujui. Unajifanya hujui na kuuliza. Wewe si nilikupa kazi wewe. Kwa hiyo umeshindwa kuifanya, ukaamua uifanye kazi ya mtu mwingine kwa ajili ya pesa, si ndio?
Unajua nashindwa kukuelewa unazungumzia nini. Kwa sababu mimi na wewe tumeshapanga kabisa kwamba nikutafutie mzigo wako nikukabidhi. Sasa unahusisha vipi mtu mwingine?
Lakini si nilikuahidi nitakupa pesa nyingi. Ukanichukuliaje? Alafu nikwambie kitu kimoja. Ulichokianzisha mimi nakimaliza. Na ifikie hatua tusilaumiane na usinione mimi mbaya, kwa sababu umenitafuta mwenyewe. Hivi unajua ile pete ina thamani gani kwangu? Na nilikwambia toka mwanzo. Kwa hiyo ukaniona mimi mjinga. Sasa subiri nikuonyeshe. Hayo maumivu ambayo unayapata mara mbili yake ninayoumia mimi baada ya kupoteza pete yangu. Sasa hii adhabu niliyokupa haitoshi. Ngisiga, nilikufuata kistaarabu tu, lakini hukutaka kunielewa. Na nilichokuja hapa mimi sijafuata maneno. Naomba unipatie hiyo pete ili niondoke.
Dada, hii pete siwezi kumkabidhi mtu yoyote. Hii pete kwa sasa imeshakuwa ya kwangu, na ndio maana nimeivaa kwenye mkono wangu. Kwa hiyo kama umekuja hapa kwa ajili ya hii pete, dadangu, sitokupatia hii pete. Nadhani umenielewa.
Unachokiongea unamaanisha?
Ndio.
Labda nikuulize kitu. Hiyo pete unajua ni ya nani? Ina kazi gani? Unajua hilo? Au unaing'ang'ania tu? Naomba unikabidhi hiyo pete.
Sasa mimi nijue pete ya nani, ina kazi gani, inanisaidia nini? Hii pete mimi nimeokota na nimeamua kuivaa. Na kama nimeshaivaa basi hii ni ya kwangu. Kwa sababu mimi sijamkaba mtu au sijaenda kuiba chumbani kwa mtu. Pete mimi nimeiokota. Hasa ukiniambia eti naomba hiyo pete, mimi nitaamini vipi kama wewe pete ni ya kwako?
Sijafuata malumbano. Nimekuja kufuata pete, naomba unikabidhi.
Ukabidhi pete, si ndio? Sawa, chukua.